Yale maneno nayatoa wengi wao wanaelewa kwamba jamaa anasema kitu cha kweli, lakini kuna watu wengine kwa kutokana na kwa kweli nilivyovaa watu hawaamini, kwa sababu watu wameshazoea kweli mtu wewe na kitambi wewe na tai, anajua wewe ndio mtumishi, akisema baba katika jina la Yesu anasema kweli Mungu yuko hapa.
Nilitamani angekuwa ni mwanangu. Nilitamani kabisa angekuwa ni mwanangu. Lakini pamoja na hayo pia Mungu anaweza akakuletea ndugu, kaniletea ndugu wa kweli. Toka nifahamiane naye, mimi nilikuwa navuta sigara sana wakati sijamjua huyu bwana. Na nilikuwa nakunywa pombe sana. Nilikuwa nakunywa Serengeti Light. Nikiona mchana tu labda nasikia kiu kabisa kunywa Serengeti Light. Mimi nilikuwa sina uwezo wa kufunga, lakini na uwezo wa kwenda siku 3 kavu. Sinywi sili. Sasa emfikiria.
Na unafanya kazi ngumu kama hiyo.
Nafanya kazi ngumu siku 3 na enjoy kabisa. Na sisikii chochote. Nilikuwa na kitambi kikubwa. Sasa kitambi kinaisha kwa sababu naingia sana kwenye maombi, nafunga kutokana na kijana wangu alivyonielekeza.
E bwana, kutoka Mwenge tumekuja kwa ajili ya kupiga story na muuza matunda ambaye ametrend sana mitandaoni huko akiwa anamuomba Mungu, na nimeambiwa kwamba hapa ndipo anaanziaga kufanya maombi alafu anaenda kufanya biashara, na nimeambiwa kwamba hapa kuna garage na kuna mzee yupo. Huyu mzee waga wanashirikiana kwenye maombi yao kwa ajili ya kumtanguliza Mungu katika shughuli zao. Sasa hebu twende tukawaangalie, tukapige nao story. Mtazamaji, kumbuka hii hapa ni Masanja TV, Silila TV pamoja na FNN Online TV. Naona nimewakuta wanafanya maombi. Naona wanafanya maombi, ngoja wamalize maombi alafu pige nao story. Amen, amen, amen. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Naona salama, naona mpo kwenye maombi mazito.
Ndio. Tuko kwenye maombi mazito kwa sababu tunajua sisi hapa duniani tumeletwa na mwenyewe Mungu. Na kwa kila jambo letu tunalofanya lazima tumtangulize Mungu kwanza ndio tuweze kufanya mambo mengine. Vipi bwana, mbona tushiriki pamoja? Mbona umetokea ambako hatujui?
Leo tulikuwa tumeona tuje tupige story na mtumishi wa Mungu hapa ambaye anauza matunda, lakini tuliambiwa kwamba huaga anashirikiana na mzee mmoja fundi garage. Sasa tukasema twende huko huko ofisini kwake na tupige naye story. Sasa hebu tunatamani tujue kwanza, wewe mzee unaitwa nani na huyu jamaa umemjuaje?
Bana, mimi kwa jina naitwa Bana Alphonse Edward. Au ukipenda pia unaweza kuita Edward Alphonse. Mimi ni fundi wa mambo mengi, natengeneza magari, natengeneza vifaa vya umeme na mambo yanafanana na hayo. Huyu bwana mdogo mimi nilimuona, nilimjua kwa sababu siku moja nilikuwa nikisafiri kwenda zangu nyumbani jioni. Sasa katika kusafiri kule, huyu bwana alikuwa akihubiri pale Sheli pale Orex. Alipokuwa akihubiri pale Sheli, sasa kulizuka ndani ya basi, kulizuka malumbano. Wengine wakasema kwamba mvuta bange yule tu, hamna lolote anahubiri pale. Lakini wengine wakasema haiwezekani, mtu anayevuta bange hawezi kuzungumza maneno ya Mungu vile. Mbona nyinyi mnakuwa na dharau? Tulilumbana kwa kweli kutoka hapo kituo cha Mwenge mpaka wanashuka wanaingia wengine wanaunga hoja hiyo mkono. Sasa akainuka mama mmoja mtu mzima akasema, nyinyi ni wapumbavu. Hivi mnafikiri Mungu anatangazwa na nani? Mungu anatangazwa na watu wadhaifu kama wale. Kwa hiyo mnaomba dharau, mnataka muone mtu kavaa suti, kavaa vitambi ndio mjue kwamba anamtukuza Mungu. Umeona bwana? Kwa hiyo katika maongezi yale kwa tukafika safari yetu sasa tukashuka. Mimi nikatamani kumjua huyu bwana mdogo ambaye watu wamebishana kutoka mwanzo wa safari mpaka Bunju mwisho wa safari. Kweli nilibahatika kuuliza pale, nikaambiwa huwa anakuja pale saa 10. Nilifanya jitihada saa 10 nikaenda kumtafuta nikamkuta. Nilipomkuta nikatamani na mimi kujua jina lake kwa kweli. Akanieleza, nikamwambia inakuwaje kijana kama wewe, mdogo kama wewe una haya, unahubiri mbele za watu, siku nyingine nakuta unapiga magoti mbele za nani, inakuwaje? Akaniambia bwana, mimi kwa kweli Mungu ndio uhai wangu na Mungu ndio uzima wangu. Katika kufanya kazi zangu hizi nakutana na majanga mengi. Wengine wanaletea gari kabisa kwenye toroli wanigonge, wengine wanafanya hivi, lakini Mungu ananiepusha kwa njia moja au nyingine. Ndio maana mimi namshika Mungu kuanzia asubuhi mpaka napomaliza biashara zangu.
Kwa kweli nilimshukuru sana kijana, nikamtia moyo, nikamsupport. Na kwa sababu na mimi pia nampenda Mungu sana, ameniepusha katika mambo mengi, amenisaidia katika mambo mengi. Nikamkaribisha juu ofisini kwangu ili tuwe tunakuja asubuhi kabla ya kufanya jambo lolote, tushirikiane pamoja kufanya maombi, alafu baadaye tukitawanyika na jioni anapofunga biashara zake tunakuja tunafanya maombi. Na akanielekeza kwamba bwana mzee, unapopata nafasi hata kama wateja hawapo, jitenge pembeni, piga magoti, mshukuru Mungu. Kwa kweli tumejenga urafiki huo, sasa umekuwa kama undugu kabisa.
Una muda gani toka umefahamiana naye?
Mimi bwana nimefahamiana naye saizi na miezi kama 7 hivi tuseme. Nakimbilia mwaka kama miezi 7 hivi.
Toka umefahamiana naye kuna kitu gani ambacho kimeongezeka katika maisha yako?
Kwa kweli kitu ambacho kimeniongeza toka nifahamiane naye, mimi nilikuwa navuta sigara sana wakati sijamjua huyu bwana. Na nilikuwa nakunywa pombe sana. Nilikuwa nakunywa Serengeti Light. Nikiona mchana tu labda nasikia kiu kabisa kunywa Serengeti Light. Nikawa natumia vitu hivyo. Lakini toka nimejuana huyu bwana na nimejifunza vitu vingi kutoka kwa huyu bwana mdogo kwa kweli. Sigara sasa hivi mwiko kwangu sivuti, pombe mwiko kwangu sinywi, na wala habari za mama pembeni sina. Na nimeangalia hata afya yangu, kuna vitu vilikuwa vinanizonga, mara unaweza kusikia kichomi, mara unaweza kusikia nini kwenye mwili wako, ukienda kwa daktari anakuambia punguza unene, usile hivi. Lakini nilivyo cancel hivyo vitu vyote, kwa kweli saizi nina amani ya moyo sana. Na nilikuwa ni mtu wa hasira sana kama unavyoniona mimi. Mtu akinitibua dakika 2 ni ngumi. Lakini siku hizi nimeshangaa, nimekuwa mvumilivu sana. Hata mtu anikwaze vipi, siwezi kugombana naye. Nikimwona mtu kakasirika, nitamsubiri, hasira zikipoa, nitamfuata, nitamuelekeza, nitamuomba msamaha. Na nimekuwa mtu wa kuomba msamaha kwa kweli. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana kwa huyu kijana. Yeah.
Okay, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Clip yako ilitrend sana mtandaoni, pengine uliiona sijui.
Kwa sababu simu yangu haina uwezo, kwa hiyo nilikuwa nasikia tu kwa watu kila nakopita bwana mtandaoni una trend, hata mzee pia akaniona akasema kijana wangu vipi? Hivyo yani.
Kwa ambao hatukujui majina, unafahamika kwa jina gani?
Mimi na huko huku Mwenge wengi huaga ananiita tu mtumishi wa Mungu, lakini mimi jina langu kamili ni Sylvester Stefano. Yeah.
Ni mzaliwa wa wapi labda?
Mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Yeah.
Ilikuwaje? Wafanyabiashara wengi tunajua wanatumia pengine wanatumia nguvu ambazo sio za Mungu, uchawi, dawa, lakini wewe umekuwa ukionekana ukimtanguliza Mungu katika kazi zako. Labda tunatamani tujue siri ni nini, kitu gani ambacho kimekushawishi sana katika shughuli zako kuwa unamtanguliza sana Mungu?
Mimi tu kusema ukweli ni kwamba hata masiku za nyuma huko nilishazunguka sana kwa waganga kutafuta labda biashara iweze kusonga mbele. Nimeenda maeneo mbalimbali Mozambiki kufanya biashara, lakini nikaona kwamba baada ya hivyo vyote hakuna kinachonisaidia. Kwa hiyo nikaamua niachane na hivyo vyote, niokoke, nimche Mungu. Kwa hiyo nikaona ninapofanya biashara mimi peke yangu sitajiweza, lazima nimtangulize Mungu. Na ni kweli nitoka pale nyumbani, maana nimepanga kule Tandale, waga naanza na maombi na biashara yangu. Pia nikija hapa kwa mzee wangu hapa, bwana mzee hata kama akiwa busy namwambia bwana hebu tuingie kwanza ofisini. Kwa kweli tunapiga magoti, tunafanya maombi, nasema mzee ukipata hata muda jitahidi sana uwe unasali. Kwa hiyo ni kweli kabisa hata nikiwa huku unapofika tena jioni saa 10 kuna eneo huko nimepata tena na sehemu nzuri pia waga napiga magoti pia nasali hivyo yani. Yeah.
Kipindi unatumia zile nguvu za kishetani au nguvu za kiganga, na sasa hivi uko upande wa Mungu, labda pengine kuna mabadiliko gani ambayo umeyaona?
Mabadiliko makubwa sana naona sasa hivi toka nimuone Mungu, naona baraka kubwa sana, naona hata kuongezeka kwa biashara yangu inastawi. Nashukuru Mungu kwa kweli, naona kabisa kwamba maombi nayoomba Mungu huwa anasikia, Mungu huwa anajibu. Hata naona mabadiliko makubwa sana naona, kwa sababu ndo kama hivi nafika kwa mzee, mzee ndo kama anavyosema kwamba zamani kabla hatujakutana tukiwa pamoja alikuwepo ndo hivyo anavuta sigara na kunywa pombe. Naona kabisa kwamba anaokoa hata watu wazima kama hawa kuachana tabia mbovu. Hata wengine wapo tu pia akiniona nasema bwana mtumishi tumekwama 1 2 3, hebu njoo tuombee. Waga naingia kwenye maombi na naombea kweli. Japo kuna watu wengine nahisi kama ni mzaa mzaa, lakini na kuwepo nipo serious. Kwa hiyo naona kabisa kama kuna neema ya Mungu ipo kubwa sana.
Una shuhuda ngapi toka umeanza kumtumikia Mungu katika kuwaombea ombea watu ambao Mungu amewatendea?
Mimi shuhuda yangu kubwa sana ambayo sitoisahau katika maisha yangu, hiyo ilikuwa shuhuda moja kati niko maeneo pale Mwenge, nilipenda sana kutembea na karedio kangu kama hivyo. Sasa pale kuna dada moja alikuwa kama akapandwa na kishaa hivi. Bwana yule pale kama iliweki anasema jamani niombeeni, jamani niombeeni, jamani niombeeni, jamani niombeeni. Sasa huyu naye anasema tumuombee. Kwa kweli pale machinga alikuwepo wengi, Mwenge kabisa pale pale stand pale. Basi kuna wakati mwingine kama anamuona kama anamcheka anamdharau, lakini watu walikuwa wengi. Sasa mimi nikasema Nilipofika sasa, si mtumishi wa Mungu kashakuja bwana, che namuombee basi. Nikasema ah, kweli jamani, basi subiri hebu tuombe. Nikawasha redio nikaweka muziki, maana napoweka ile biti ya maombi au nyimbo ya maombi inanipa vibe, nguvu ya kuweza kuzama katika rohoni. Kwa kweli yule dada tukamuombea, watu wakiwa wamezunguka pale. Yule dada nikaona ametulia. Alipotulia nikaomba, nikaomba. Baada ya hapo nikamwita na Loveness, kama Loveness akaitika be, akaniangalia akasema sisi Sylvester, akasema ndio. Imekuwaje kuwaje hapo? Yeye mwenyewe anashangaa, tunaona anashangaa. Hii kwa kweli ilikuwa jambo la kushangaza sana. Mimi hapo nikaja kushangaza. Hivi kumbe Mungu anaweza kutumia kwa namna hii? Hiyo ni jambo kubwa ambalo yani sitoisahau kwenye maisha yangu. Kilikuwa kitu ambacho kimeshangaza watu. Na kutoka hapo ndo sasa yani kumekuwa kama ile sasa jina imekuwa limefanyaje? Imekuwa ni kubwa. Ina maana kila ninakopita nasema mtumishi, kwa sababu kuna watu wengine ameshuhudia kwa kuona kabisa hivyo, hata kama anavyoshuhudia tena hapo mzee, yani ni neema kubwa sana. Yeah.
Mzee kumbadilisha kutoka kwenye zile tabia za mwanzo na kuja kwenye zile tabia za kitakatifu kumetumia kama muda gani?
Tuseme nimetumia kama ilikuwepo kama tuseme kama mwezi mmoja tu hivi, kwa sababu kila anavyokuja, yani kila siku lazima nifike hapo, kila itwapo la Mungu lazima nifike hapo. Hata angekuwepo busy kivipi, hata angekuwa na mteja, kwa sababu angalia kazi anayofanya mzee, wakati mwingine Mungu akimbariki kwa kweli anapata kipato, unaona. Ina maana hapo anaacha kwa kweli kazi. Akishaniona, bwana mzee vipi, mbona kijana anakupeleka peleka? Ah, ngojeni kwanza. Tunaingia hapo ofisini, tunapiga magoti kwa kumheshimu Mungu. Na mzee anavyozidi kuomba, naona ni mabadiliko makubwa kwa kweli yapo ndani ya maisha yake.
Clip yako kwenda viral, kuna kitu gani ambacho kimekuongezea? Yaani kwenda duniani sana, kutrend.
Nashukuru Mungu kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao ni watumishi wa Mungu wamenipigia simu, bwana vipi hiyo biashara yako ina mtaji kama kiasi gani ambao unahitajika labda kuongezea? Mimi nikasema kwa sababu mimi siwezi kusema, kila ambacho mtu umebarikiwa basi unaweza ukanifanyaje ukanisaidia. Kwa kuna baadhi ya watu wamenitumia angalau sadaka yao, na mimi naombea, ndio umeona hata angalau biashara inastawi kwa kweli, nashukuru Mungu.
Kwa hiyo kwani wewe biashara yako mtaji kama ni shilingi ngapi?
Hii biashara nikijaza vizuri kabisa na kwa kama 150,000. Yeah.
Labda pengine kuna ndoto zozote za kutamani kufungua biashara kubwa zaidi ya hii hapa?
Mimi nina ndoto ya kufungua biashara kubwa kwa sababu kama mimi nina uzoefu wa kuuza nguo za dukani ya kuwaga hiyo kwamba nipambane hapa msingi kisha kuwa nimeona nimetulia vizuri akili, sasa ndio nifanyeje sasa ndio niweze kufungua duka. Yeah.
Kwa nini sasa hujafanya ile biashara ambayo ya nguo na umeamua kufanya biashara matunda?
Kwa sababu hapo mwanzoni hapo nilikuwa nafanya ile biashara, nilikuwa na vijana wengi kama 6 7 hivi, niwatoka kule Mbeya nikaleta hapa Dar es Salaam, nikaendelea kumwomba Mungu, nikajua kama Mungu atanifanikisha, nikapangia chumba. Kwa hiyo tukaendeleza kufanya biashara, nikaenda pale Kariakoo, dakika mara ya mwisho kuchukua nguo ilikuwa kama nguo ya 1,500,000. Kwa hiyo nilikuwa na gari vijana wanauza mitaani kama machinga na mimi kunauza. Kwa hiyo kufika wakati biashara ikawa ngumu, majaribu hayana budi kuja, kama ile mkuta aibu akanikuta na mimi. Kwa hiyo nikawa kama nimeanguka kiuchumi na wale vijana nikaona niwarudishe mkoani, kwa hiyo ina maana nikabaki mimi peke yangu. Sasa kwa sababu hali ishabana kama hivi inabidi nirudi kwanza kwenye matunda, kwamba nifanye nimekuza msingi, nikishakuza msingi mambo akishakaa vizuri ndio niendelee sasa ile malengo ambayo kwa nataka niyafanyeje niweze kuyafikia. Lakini pamoja na hayo sijamwacha Mungu, bado ninasema Mungu ni mweza wa yote.
Kuna karama ya utumishi ndani yako, labda pengine tutarajie kuja kuwa mchungaji.
Ni kweli kabisa, hilo wazo lipo. Wazo hilo lipo kabisa.
Na mshirika unaye tayari.
Tayari mzee wangu wa kanisa. Ni kweli kabisa.
Safi sana. Labda una lolote la kuwaambia Watanzania, kitu ambacho natamani Watanzania wakisapoti kutoka kwako?
Kwa wale ambao wamebarikiwa naweza kunisupport, kwa sababu mtu anapokusupport hawezi kumkadiria kiwango, lakini vile mwenyewe anavyoweza kwamba labda nitaweza kufanya kitu kama hiki, basi haina shida, kwa ni yeye mwenyewe tu atavyoamua. Lakini kwamba kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi amenipigia simu akasema bwana vipi hapa tukusupport kwa kiasi gani? Nikasema hamna, unajua mtu huwezi kumpangia kitu, lakini kila ambacho unajua kwamba Mungu amekubariki nacho ndio unaweza kunifanyeje, ndio unaweza kumsupport mtu. Lakini ukisema umwambie bwana sijui hivi na hivi, kama kuna watu wengine walinipigia simu bwana tukusupport labda kwamba kwa kiasi gani, nikasema hamna, kila ambacho wewe mwenyewe umeona kwamba umebarikiwa nacho ndio unaweza kufanyaje, ndio unaweza kunisupport hivyo yani.
Kwa mfano labda mtu akitokea akitaka kusapoti kwenye engo ya biashara ambayo umesema una experience nayo, una uzoefu nayo, utakuwa tayari?
Ya, nitakuwa tayari kabisa.
Na uko tayari kuiacha biashara ya matunda? Sasa utawapoteza wale waumini ambao wanakutegemea mtaani.
Hamna, siwezi kupoteza, tawapata tu, tawapata tu. Nitawapata.
Kwa hiyo unatenga muda wako vipi wa Wa kufanya biashara lakini pia na kuhubiri injili mtaani? Maana amesema mtumishi wa Mungu kwamba alikukuta unahubiri injili akavutiwa na wewe. Wewe waga unatenga muda gani?
Yaani mimi kipindi hicho wakati amenikuta mtumishi nilikuwa pale Sheli. Nilikuwa na biashara hivi hivi. Nilipokuwa na biashara hivi hivi, yaani unakuta kuna wakati mwingine najisikia kama tu ile nguvu, wakati mwingine nikitaka nipige magoti niombe, wakati mwingine hata kakaa kama hivi. Kaweza nikaanza kuhubiri injili. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akata nakuja akanikuta tayari nipo kwenye biashara. Ndio nikaanza kuhubiri hapo hapo. Sasa watu wale maneno nayatoa wengi wao wanaelewa kwamba jamaa anasema kitu cha kweli, lakini kuna watu wengine kwa kutokana na kwa kweli nilivyovaa watu hawaamini, kwa sababu watu wameshazoea kweli mtu wewe na kitambi wewe na tai, anajua wewe ndio mtumishi, akisema baba katika jina la Yesu anasema kweli Mungu yuko hapa. Lakini akimuona mtu kama ni muuza matunda alafu anaanza kuhubiri, anamuona ni mtu wa kawaida. Au kuna wakati mwingine nikipiga magoti watu wengine wanasema jamaa kavurugwa na maisha bwana, eleweki. Umeona? Lakini mimi mwenyewe nakijua anachokifanya. Yeah.
Okay, turudi kwa mzee wangu hapa. Mzee, una neno lolote la kumshukuru au la kumwambia mtumishi wa Mungu huyu?
Ni kweli mimi nimefurahishwa naye sana na nilitamani angekuwa ni mwanangu. Nilitamani kabisa angekuwa ni mwanangu. Lakini pamoja na hayo pia Mungu anaweza akakuletea ndugu, kaniletea ndugu wa kweli. Na kutoka kwake kama ninavyokuambia nimejifunza mambo mengi. Na yeye amenifanya mpaka sasa hivi mimi natamani bora nifanye kazi ya Mungu, hata ufundi ni uache. Natamani kabisa niache hata ufundi wa magari na nini, nifanye kazi ya Mungu. Kwa sababu nimeweza kusoma mambo mengi, nimeweza kuota ndoto nyingi na namshukuru sana kwa jinsi alivyo. Na mimi ninachotamani kwa kweli kama Watanzania wanasikiliza na wenye kuweza kumsupport Mungu atamkwe. Manake bila watu kama hawa kumtamka huku Mungu duniani, jina la Mungu litapotea. Kwa sababu wapinzani ni wengi ambao hawataki kusikiliza habari za Mungu. Kuna mwingine ukiongea habari za Mungu anakuambia ulishamuona, ulienda ukarudi lini? Lakini Mungu mwenyewe anakuambia kwamba niombe nami yani gonga hodi, bisha hodi, mimi nitakufungulia mlango. Na niombe nitakupa na nitakuonyesha maajabu ambayo hujawahi kufanyaje kuyaona. Na kweli ukiyafuatisha maneno ya Mungu na ukafuatisha anavyotaka yeye ukafunga, na mambo hayawezekani, lazima ufunge na kuomba. Mimi nilikuwa sina uwezo wa kufunga, lakini na uwezo wa kwenda siku 3 kavu. Sinywi siri. Sasa emfikiria.
Na unafanya kazi ngumu kama hiyo?
Nafanya kazi ngumu siku 3 na enjoy kabisa. Na sisikii chochote. Nilikuwa na kitambi kikubwa. Sasa kitambi kinaisha kwa sababu naingia sana kwenye maombi nafunga kutokana na kijana wangu alivyonielekeza. Kwa hiyo tukimwomba Mungu, Mungu ni muweza wa yote. Mungu aliweza kupasua bahari ya Shamu. Musa akapita na watu wake aliokuwa ametuma. Mungu ameokoa katika mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri tu kwamba kama kuna watu wanaweza wakatupa hata sehemu tukaanza kumtaja Mungu kwa kwamba mambo, nafikiri watu wengi watatufuata sana. Kwa sababu unajua ufalme wa Mungu utatawaliwa na wenye nguvu. Na Mungu katika Mithali anakwambia mtumikie Mungu wakati wa ujana wako. Wakati wa ujana wako mtumikie Mungu kabla visagio havijaisha vya meno, kabla macho ya kuona yapo, mtumikie Mungu. Kwa hiyo kijana anachokifanya, anafanya yale maelekezo ya Mungu. Na kwa sababu ana umri mdogo, akipata sehemu ya kusimama, nafikiri atapata wafuasi wengi sana kuja kushukuru naye Mungu. Kwa sababu atasema, hata yule naye anaweza muuza matunda, hata mimi naye naweza. Ataona hata yule msukuma matunda naye kumbe anaweza, hata mimi naweza. Unajua kitu ni mwongozo na njia, na mfano, kufuata mfano. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kwa kweli siku moja tukapata kanisa, tukafanya kazi ya Mungu. Hizi kazi zingine hizi tunazifanya tu, lakini sio zote duniani. Kazi ya Mungu anakuambia nitumikie, fanya mambo yangu yote. Mimi nitajua utakula nini, mimi nitajua utalala wapi. Kama ndege ya walimi, kama wanyama wa porini hawatunzi ghalani, kwa nini wanakula wanashiba kila siku? Kwa hata Mungu sisi anaweza kutulisha.
Kwa hiyo mzee, uko tayari kuacha biashara hii kama ukipata eneo
Niko tayari kupata eneo mtu hata leo hii akiniambia njoo simame hapa.
uache kazi unayoifanya?
Nitaiacha kazi kama kina Petro aliweza kuiacha kazi ya uvuvi wa samaki, walimuhoji Yesu Kristo kwamba Bwana tunakufuata tutapata nini sisi? Huku sisi tunavua samaki tunapata chochote. Sisi tukufuata tutakupata nini? Akasema njooni nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Kuna mtu atajiuliza kwamba sasa watu, wewe utakuwa unaishije labda na familia yako?
Mungu anajua. Mungu anajua, naamini kabisa Mungu anajua. Kwa sababu hata kabla sijafanya hii biashara nilikuwa kadogo tumboni kwa mama yangu, niliweza kula. Nilikuwa tumboni miezi 9 kwa mama yangu, sijui cha kufanya, sijui cha kufanya chochote, lakini niliweza kula mpaka nikatoka nikawa mkubwa mpaka hivi. Kwa hiyo Mungu atajua. Mungu atajua kama nitaishije huko mbele.
Una familia labda na watoto?
Mimi na familia ya watoto 4. Watoto wa kike watatu, mtoto wa kiume mmoja.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana kakaangu. Nashukuru.
Yes, bwana mtazamaji, tulikuwa tunapiga story na Mtumishi wa Mungu ambaye ametrend sana mitandaoni kwa kufanya biashara ya kuuza matunda, lakini pia kilichosababisha kwenda sana mtandaoni ni kumtanguliza Mungu katika kazi zake. Video clip yake ilikuwa inamuonyesha kwamba amepiga magoti, anamshukuru Mungu, anamuomba Mungu wakati biashara zinaendelea. Lakini pia tumepiga story na mtumishi wa Mungu huyu fundi garage ambaye naye wanashirikiana pamoja na huyu muuza matunda kumtanguliza Mungu kila siku. Mimi naitwa Uncle Ben. Hii hapa ni Masanja TV, Silela TV, FNN TV. Usiache kusubscribe, kulike na kushare ili kuendelea kupata update kila wakati. Bye bye.